Ni vigumu, leo ni siku ya kazi, upate waangwana watu wa nyumbani wamekubali kuja kusikiza neno katikati ya wiki. Nimeshangaa na bado nashangaa. Lakini siri ni kwamba Safaruk ana mkono katika ujenzi wa makanisa. Kwa hivyo unaendelea kuvuna ulichopanda. Cha tatu, nimekula neno hapa na mhubiri ametumia lugha ya kuchekesha kutufundisha, na alikuwa anasema yale ambayo sisi tukiwa hapa duniani tunayafanya. Na anapokupatia hii kwa kuchelewa, jikumbushe kwamba hiyo ni yaliyopita, kesho nitaamuka mapema. Anapokupatia hii kwa kutosomesha mtoto, anakuamsha, anakwambia peleka wako shule, usiangalie wangu ambaye nishapeleka shuleni. Anaposema education is an equalizer, anamaanisha kwamba wewe pia jikaze, usomeshe wako, ataketi na mtoto wa rais, ataketi na mtoto wa mjumbe, ataketi na mtoto wa balozi, wazungumze lugha moja. You have really driven the point at home. Na mhubiri nasema heko kwako. Mimi naposimama hapa, mimi sio mhubiri, nakula kwa siasa. Mimi ni mtoto wa siasa. Nirudi kwa shughuli zangu za kisiasa. Watu wa Turbo hamjambo? Mulibalamu? Murodulia? Safaruk na Rais wa Jamhuri ya Kenya wameunganisha Wakenya, na sisi wote tuko nyuma ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Siku chache zilizopita tumekuwa na rais akiwa mtoto wenu Kakamega for 4 days. Yale amefanya hapa Rift Valley, ametuunganishia mabarabara huko, ametuwekea barabara ya kutoka hapa mlimani hapa Ikoli ikiteremka mpaka kwangu kule Navakholo. Ameweza kuangalia mambo ya airstrip yetu. Safaruku sasa hutakuwa na lani kule Eldoret. Ukitoka hapa airstrip ya Kakamega ni rahisi kufika hapa kuliko kwenda Eldoret. Rais ametuambia na ameenda hospitali yetu ya pale Kakamega, anaifunganisha chuma, anahakikisha level 7, level 6 ipatikane. Kumaanisha hata nyinyi wa hapa hamtaenda Moi Referral, we are more near Kakamega than Moi Referral. Tunasema mwenye macho haambiwi tazama. Watu wa Kakamega, watu wa Vihiga, watu wa Bungoma, watu wa Busia, tumesema sisi tunaangalia 2027, hatujajipanga vizuri. 2027 tunapanga laini nyuma ya mtoto wenu William Samoei Ruto. Tutembee hiyo barabara. Wakati ukifika, nataka mnizoee kutembea pande hii. Kutoka 2027 muangalie sura yetu kutoka pande, wakati huo. Tukienda 2032, mimi nikikuja na wangu nikisema sasa tumewasaidia, nimeunda urafiki, tumeunda urafiki, tumeingiana. Na wakati huo pasta mhubiri wa leo, kama utakuwa bado huko, mimi kwa sababu nishafunga wangu, si mnaona mimi nimefunga pete, lakini mtoto yangu si yuko. Nataka azoee kutembea umuhumu, apate tuanze kufanya maneno hapa pande hii, si ndio? Wakati huo ukifika, tuwe tunakuja kama Koito imeunganishwa, sisi pamoja tumetembeleana.